Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mamlaka za serikali kwenye ngazi zetu zote, tarafa mpaka kwenye kata. Mradi wa TASAF ni mradi wa serikali, usimamiwe kama miradi mingine. Hata hiyo programu ya watu kupata ajira za muda, wanaotakiwa kufanya kazi, kanuni izingatiwe ili wanaofanya kazi wawe watu wenye afya, wenye viungo vya kufanya kazi, ambao utaratibu unawaruhusu, hawajafika miaka 60, hawazidi miaka 65, hawapungui miaka 18, lakini pia wana afya njema. Hao wafanye kazi ili waweze kupata malipo ya fedha ile iingie kwenye familia ile kwa ajili ya kuondoa umasikini. Na kama kwenye familia kuna mtu au kijana mwenye afya, huyo ndio anayetakiwa aende akafanye kazi kwa ajili ya malipo itakayolipwa familia ile. Na ikibidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnapokuwa mnaufahamu na wewe una muundombinu mpaka kule chini, basi wanaweza wakatakiwa kulazimishwa. Yaani wewe unamwacha babu yako aende, bibi yako aende kwenye TASAF, ameshika jembe wakati mzee mgonjwa, halafu kijana ana nguvu zake amekaa anacheza karata, anacheza bao. Hii sio sawa. Ikifika hatua hata lazima iwe lazima, kwa sababu akifanya kazi malipo yale yanaingia kwenye nini? Kwenye familia. Na ile ajira aliyopewa amepewa kama fursa. Ile ajira tu yenyewe kupewa kwa familia fulani kwamba nyie mmepata ajira ya kupata TASAF, ile ni fursa. Na mtu mwingine mwenye uwezo hata angeomba ile ajira hatumpi. Hii ina malengo ya kumsaidia huyu maskini ili atoke pale alipo, lakini sio kumtweza utu wake, kumfanyisha kazi akiwa anaumwa, akiwa mzee sana. Utaratibu hauruhusu na wala hauko hivyo. Serikali ikitengeneza barabara ni katika kumwezesha mwananchi kiuchumi. Ikijenga kituo cha afya hali kadhalika ni katika kumwezesha mwananchi kiuchumi. Lakini ikijenga shule, ikijenga zahanati, ikiboresha umeme, ikaleta maji, yote haya ni katika kumuondoa mwananchi katika umasikini. Lakini hili la TASAF linakwenda moja kwa moja kwenye maisha ya mtu pale alipo ndani ya kaya yake. Katika kipindi cha miaka hii, fedha iliyokujwa na kupewa kwa watu moja kwa moja ambaye tunaita uhairishaji katika wilaya hii ya Mkinga ni bilioni 4 milioni 734 laki 458 elfu na 643. Fedha hii ni nyingi sana, bilioni 4 kuingia kwenye mifuko ya wananchi. Lakini fedha iliyoingia kupitia miradi mbalimbali ni shilingi milioni 993 na elfu 60 katika wilaya ya Mkinga. Lakini iko fedha ambayo imeingia kupitia ajira za muda kiasi cha milioni kama 210 ambazo zimeingia katika wilaya ya Mkinga, na nyinyi hapa ndio mmenionyesha huu mradi ambao ulitoa ajira. Dhamira ya serikali sio nyinyi kutengeneza barabara kwa mikono. Dhamira ya serikali ni wanufaika kupata ajira ili wapate kipato, huku serikali ikiwafundisha wananchi juu ya kujitegemea na kufanya kazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.